Sasa akifanya siku mbili siku tatu, yani consistency inakuwa changamoto.
Inamshinda, ndio.
Sasa kubwa ambapo wengi tunafeli, tunawezaje kutengeneza hiyo tabia? Yani inatoka ndani ya mtu. Kwa mfano kama nikikuangalia wewe, yani hata ulivyovaa, unavyotembea, yani ni mtu ambaye tayari mazoezi ni maisha yako.
Yashanikaa tayari.
Yani muda wote unatamani ufanye mazoezi.
Ndio.
Inawezekana vipi kujenga tabia kama hiyo?
Cha kwanza wanasema wataalam, you are the average of five person you are spending most of the time. Wewe ni wastani wa watu watano unaokaa nao muda mwingi. Kwa hiyo kama unataka kuwa mtu wa mazoezi, tengeneza tabia ya kuwa na watu wa mazoezi. Tengeneza rafiki hata mmoja katika rafiki zako watano, tafuta mmoja. Unajua hichi mimi nilikiona mapema, lakini kingine sisi ambao sasa tunakuwa, hii tabia tunavyoitengeneza tuanze kuambukiza na watoto, kwa sababu hivi vitu mi nimeanza mazoezi nikiwa mdogo sana. Mi nimeanza mashwati, mi ni mwana Shorinji Kempo, nacheza self defense na nimeanza hiyo mashwati nikiwa nina miaka almost nakumbuka ni 9, 10, mdogo sana. Nimecheza mpaka hapa currently, lakini nimeingia katika mashindano ya baskeli, anakaa vizuri.
Mtu akija kukuvamia Ndio.
Lakini nikaingia katika upande wa baskeli mimi na bado mpaka sasa currently mimi ni katibu mkuu wa chama cha baskeli mkoa wa Dar es Salaam, na nimekuwa katika baskeli kwa miaka ya kutosha kuanzia 2011 9 nimeingia kwenye mashindano nikashindana, lakini.